A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu wanafunzi na ndugu wafuatiliaji wa kipindi chetu hichi cha Jifunze Lugha ya Kiarabu kwa Wepesi Kabisa, insha Allah tunaendelea au tunazidi kusonga mbele katika kujifundisha lugha hii ya Kiarabu, na insha Allah bado tunaendelea na heading yetu kama tunavyoiona hapo juu kwamba bado tupo katika majina, na insha Allah kitu tutakachojifundisha leo kama heading inavyosema hapo juu kwamba ni ayyamul usbu', ayyamul usbu', kwamba leo tutajifundisha masiku katika wiki. Leo nitakufundisha siku. Watu wengi siku wanakuwa hawazijui, na usisahau kwamba kama nilivyosema kwamba mimi ninafundisha wale ambao kuwa ni mubtadiin, wale ambao kuwa wanaoanza sasa katika lugha ya Kiarabu. Sifundishi ambao kuwa wanaojua lugha ya Kiarabu mutawasitin au mutaqaddimin. Mimi nafundisha wale ambao kuwa wanaoanza sasa kabisa katika kujifundisha somo la Kiarabu, yani wale ambao kuwa hawajui lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo leo tutaona masiku katika wiki. Leo tutaona Jumapili inaitwaje, Jumanne inaitwaje, lakini pia tutachapia mwaka unaitwaje, mwezi unaitwaje. Kwa hiyo kuwa pamoja nami katika somo hili la kujifundisha lugha ya Kiarabu, na heading yetu ya leo ni masiku katika wiki. Haya, kwa hiyo tuende moja kwa moja. Jumapili inaitwaje kwa Kiarabu? Jumapili kwa Kiarabu ni yaumul ahad. Yaumul ahad. Yaumul ahad. Yaumul ahad maanake ni Jumapili. Ahad yani wahid. Wahid maanake si moja. Jamani, wahid ni moja. Kwa hiyo yaumul ahad maanake ni Jumapili, ndio inaanza siku moja hiyo. Yaumul ahad. Yaumul ahad maanake ni Jumapili. Jumatatu inaitwaje? Yaumul ithnain. Yaumul ithnain. Yaumu alithnain. Yaumul ithnain maanake ni Jumatatu. Alithnain maanake ni mbili. Ithnain maanake ni mbili. Tutakujaona tukifika katika somo la nambari insha Allah. Tukifika katika somo la nambari tutakuja soma. Kwa hiyo ithnain maanake ni mbili. Kwa hiyo yaumul ithnain maanake ni Jumatatu. Tulianza Jumapili ndio siku ya mwanzo, yaumul ahad. Kwa hiyo Jumatatu itakuwa yaumul ithnain au yaumul ithnain. Yaumul ithnain maanake ni Jumatatu. Jumanne inaitwaje? Yaumu thulatha. Yaumu thulatha. Yaumu thulatha itakuwa ni Jumanne, kwa sababu thalith maanake ni tatu. Kwa hiyo yaumu thulatha, Jumanne inaitwa yaumu thulatha. Yaumu thulathai. Yaumu thulathai maanake ni Jumanne. Jumatano inaitwaje? Yaumul arbia. Yaumul arbia. Yaumul arbia maanake ni Jumatano, kwa sababu arba maanake ni nne. Kwa hiyo mazali tumeanza wahid, ithnain, thalatha, arba maanake ni nne. We anza Jumapili tu, yaumul ahad Jumapili, yaumul ithnain Jumatatu, yaumu thulatha Jumanne. Kwa hiyo Jumatano itakuwa ni yaumul arbia. Jumatano ni yaumul arbia. Haya, ikiwa yaumul arbia ni Jumatano, Alhamis je itaitwaje? Alhamis ndo hiyo hiyo jamani, yaumul khamis. Yaumul khamis. Yaumul khamis manake ni alhamis. Yaumul khamis manake ni alhamis. Kwa hiyo alhamis, yaumul khamis, yani ndo ile ile alhamis, yaumul khamis. Haya, yaumul khamis ni alhamis. Ijumaa je itaitwaje? Ijumaa ni yaumul jumaa. Yaumul jumaa. Yaumul jumaa manake ni Ijumaa.
Yani lugha yetu ya Kiarabu, yani yaumul jumaa, Ijumaa, yani ndio ile ile Jumaa, Ijumaa. Jamani, lugha yetu ya Kiswahili tufahamu kwamba katika lugha ya Kiarabu kuna maneno mengi sana ambayo kuwa yani yanafanana na Kiswahili, yani ndio hayo hayo. Insha Allah nitakuja kukuwekea yote hayo maneno, sio yote maanake nitakuja kuwekea ninayoyajua, lakini ufahamu kwamba yapo mengi sana. Kwa mfano kama samakun, samakun maanake ni samaki, kalamun kalamu, saa saa, yani maneno mengi sana kwa Kiarabu. Insha Allah tutakuja fika, nitakuja kuwekea ili iwe rahisi kwako wewe. Kwa hiyo yaumul jumaa, yaumul jumaa maanake ni Ijumaa. Kwa hiyo yaumul jumaa ni Ijumaa. Jumamosi je, inaitwaje? Jumamosi ni yaumu sabti, yaumu sabti, yaumu sabti. Yaumu sabti maanake ni Jumamosi, yaumu sabti. Kwa hiyo hapo siku zetu itakuwa tayari zimeshamaliza, kwa sababu tulianza Jumapili na Jumapili ndio siku ya mwanzo kabisa. Na zirejea yaumul ahad, yaumul ahad Jumapili, yaumul ithnaini, yaumul ithnaini Jumatatu, yaumu thulathai, yaumu thulathai Jumanne, yaumul arbiai, yaumul arbiai Jumatano, yaumul khamis, yaumul khamis Alhamis, yaumul jumaa, yaumul jumaa Ijumaa, yaumu sabti, yaumu sabti Jumamosi. Tuangalie kipengele chengine, siku itaitwaje, mwezi itaitwaje? Hii ni faida nimekuletea pia. Siku ni yaumun. Yaumun maanake ni siku. Yaumun siku, kama tulivyosoma hapo, yaumul ahad maanake ni Jumapili, yaumu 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 yaumu. Kwa hiyo yaumun maanake ni siku. Yaumun ni siku. Wiki itaitwaje? Wiki ni usbu'un. Usbu'un, usbu'un maanake ni wiki. Usbu'un ni wiki. Mwezi unaitwaje? Mwezi ni shahrun. Shahrun, shahrun, shahrun maanake ni mwezi. Ndio maana tukasema shahru Ramadhan, maanake ni mwezi wa Ramadhan. Ikiwa shahrun ni mwezi, mwaka utaitwaje? Mwaka ni sanatun. Sanatun maanake ni mwaka, au unaweza kusema amun. Amun, amun pia ni mwaka, au unaweza ukasema dahrun. Dahrun, dahrun pia ni mwaka. Lakini kuna tofauti kidogo utakaposema baina ya sanatun wa amun wa dahrun, kuna tofauti kidogo, lakini insha Allah nitakuja kukufundisha, sio kubwa, maanake ni ndogo tu, lakini we fahamu kwamba sanatun manake ni mwaka, sanatun manake ni mwaka, au amun, amun manake ni mwaka, lakini pia dahrun manake ni mwaka. Kwa hiyo insha Allah nitarejea tena katika kipengele hichi. Yaumun, yaumun manake ni siku, yaumun siku, usbu'un wiki, usbu'un wiki, shahrun mwezi, shahrun mwezi, sanatun, amun, dahrun manake ni mwaka. Unaweza ukasema sanatun mwaka, amun mwaka, dahrun mwaka. Kwa hiyo insha Allah leo tutafikia hapa. Usiwache kufuatilia video ambazo kuwa zitakazofuata insha Allah. Kama huijui lugha ya Kiarabu, biidhnillah utaifahamu kwa muda mchache kabisa. Atamanna lakum tawfiqa wan najaha wa ayaman sa'idatan wa jamila. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.